Kama Bonga na Kale. Ni mahali ambapo tunaangazia kuhusu talanta ambazo ziko na wasanii, na bila shaka leo kwenye mjengo niko na msanii mmoja hapa anajulikana kama Shinestar Murume. Kwa hivyo tutakuwa tukiingia katika mazungumzo wazi. Kwa hivyo ningeomba pale jamani, ukaweze kuniandikia arafa ya kwako, uniambie, je, msanii anaweza ama hawezi? Kwa hivyo arafa ya kwako pale ni kitu cha muhimu sana. Bila shaka pia mtazamaji, nikujulishe ya kwamba TAS Vocational Training College pale tunapeana offers kibao pale. Kwa hivyo kama ungependa kujiunga pamoja nasi pale, tembelea pale at email at info kuniradi pale tastv.co.ke. Na pale nyuma yangu pia mtazamaji, tunauza driller pale. Kwa hivyo kama unahitaji pale, tembelea maduka ya Smart Shopper ukiwa na ngiri zako 15 pale, ama pia unaweza kuwasiliana nao kupitia nambari ya simu ambayo ni 0798 154042. Karibu sana Shinestar kwenye mjengo bwana.
Eh, asante. Vipi?
Hujanipea mkono bwana, vipi?
Poa.
Aha. Ukoje lakini?
Ah, mimi niko fresh. Mimi namshukuru Mungu.
Karibu sana kwenye Tas TV.
Wow, asanti.
Nao
Yaani wanasema kuwa usiitikie wito, itikia witiwalo.
Usiitikie wito, itikia witi.
Itikia witiwalo.
Naam, bila shaka.
Nishafika.
Naam, karibu sana.
Asanti.
Naam, bila shaka mtazamaji, tutakuwa tukipata kile ambacho amekuwa ametuandalia pale. Kwa hivyo tutakuwa tukirejea kwako muda si mrefu pale. Kumbuka pia nimeuliza hivi, msanii yupo ama hayupo? Ongea pamoja nasi pale.
Mama nakupenda, nakuombea dua uishi miaka mingi. Mama nakupenda, nakuombea dua uishi miaka mingi.
Nimesema chenye tumeandaliwa.
Oh mama nakupenda, nakuombea dua uishi miaka mingi. Oh mama, oh mama, oh mama, nakupenda sana mama. Oh mama, oh mama, oh mama, nakuombea dua uishi miaka mingi.
Okay. Okay. Ningependa kujiunga na KDF angalau nijue kudefend my mom. Mama, nimechoka kuandika mako kwa diary cause imefika hadi time library imejaa. Mama, acha nikuite jina Lea cause imenilea kwa nyungu ya sukuma wiki ili nisukume weeks nifikie my dream bila weakness. Mama, na udhikati ile time naona chekechea wanakuchekelea, lakini mi nadhaki God cause yeye ni jinia ambaye plan zake si za kuplaniwa. Mama, umeishi kunichorea vile nitasucceed na nikichora picha naona tu success. Mama, umeishi kunilaza kwa mati na matawi ili nisilalie matope, so sijui nikutunze nini. Cause umenitunza nikiwa mtoto mdogo na kunyonyesha maziwa matamu kuliko tunzo. Mama, ulikubali kuface problem zote na mimi kuface hata uwezo wa kununulia kopa.
Naam, natumai ya kwamba umeweza kusikia ngoma yake pale. Kwa hivyo ningependa kuchukua hii fursa nimwalike rasmi atuambie ametokea maeneo gani na hii shughuli ya muziki alianza lini. Karibu sana bwana Shinestar Murume.
Wow, asanti. Ya, mi naitwa Shinestar Murume, alafu mi natokea Meru. Ya, alafu mambo na mziki ama spoken word. Nilianza kufanya 2016. Nakumbuka nilikuwa form 1. Ya, ndio nilianza
Ni nini hasa kilikufanya ukaanza mambo na kuandika mashairi?
kuandika mashairi. Siku moja mi kwa kweli sitasema kuwa ni labda kuna kitu ilinishawishi ama labda kuna mtu nilitazama akifanya. Kwa hiyo wakati sikuwa najua kwanza spoken word ni nini, si unaona? Mimi ni ile tu nilikuwa nimekaa nikasikia naweza msurprise my mom, si unaona? Nikaandika kitu chini. Baadaye kuja kuna siku nilikuwa natazama TV nikaona mtu anafanya spoken word, nikakumbuka kuna kitu nimeandika mahali. Kumbe kuta kuangalia ile kitu kumbe ni spoken word. Na kutoka hiyo siku na hiyo ndio nilikuja kujitambua kumbe mimi ni msanii wa spoken word. Yeah.
Naam, ukiangalia kuna mambo mengi ambayo mtu anafanya, kuangalia kuna uimbaji.